Siwezi kuhojiwa huko hapa bwana.
FRIJI BOVU, uwanja wa manispaa ya Kinondoni unairahisishia Simba kupoka alama tatu kutoka kwa KMC.
Ndio.
Wamiliki wa uwanja dhidi ya wale wanaotumia uwanja.
Sema baba mwenye nyumba na mpangaji.
Kweli.
Baba mwenye nyumba na mpangaji. Lakini mpangaji kachukua kodi ya baba mwenye nyumba. Tafsiri yake ni nini, Friji Bovu?
Ni uwanja ambao Simba ameuwahi mapema kuliko hata KMC wenyewe. Yaani KMC uwanja umejengwa kwao, lakini Simba waliuwahi mapema.
Amewahi
Kweli.
Kwa sababu Simba ndio ameanza kutumia ule uwanja mapema zaidi.
kabla ya KMC.
Sababu mechi zake za kirafiki na mambo kama hayo, sio? So alafu kingine ni kwamba uzito wa Simba, quality ya Simba, wachezaji wa Simba ni tofauti kabisa na ile ya KMC. Wachezaji wengi wa Simba ni wa kigeni, sio? Alafu damu zimechanganya. Kocha walionaye ni kocha mpya ambaye pia ni kocha bado kijana. Sasa mtu ana miaka 40 na kitu, ndugu yangu, bado kabisa barobaro, hata ndevu hazijaota, unategemea kitu gani?
Mbinu zinapigika vizuri.
Ametengeneza mifumo rahisi kwa wachezaji wake, kwa maana ameinject mifumo ambayo wachezaji imekuwa rahisi kwao. Kila mchezaji ana feel flexible kucheza pale. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema amefanikiwa zaidi Fadlu Davids pengine kuliko makocha ambao waliwahi kupita, kwa sababu ukiachana na Pierre Lechantre ambaye alikuja kutengeneza project ya Simba kurejea kimataifa, akaja Patrick Aussems Uchebe ambaye yeye akaja akipeleka Simba kimataifa zaidi, sio? Kana Red Devils, War in Die ile pale Balala anatokea, Chama anafunga goli la kisigino, si ndio?
Ndio.
Tangu pale angalia Simba ilivyokuja, akaja Sven van der Broek akafanya kazi yake vizuri, Didier Gomes da Rosa akaingia utata. Amefanya vizuri, baadaye vyeti vikakataa, akafeli. Tangu Didier Gomes da Rosa ameondoka pale Simba, Simba haijawahi kuwa na utulivu. Yaani Simba haijawahi kuwa na utulivu kabisa, kwa sababu kila kocha anayekuja anajaribu tu. Sielewa. Robertinho alikuja, Pablo Franco Martin, baadaye Robertinho Oliveira na nini.
Tafsiri yako ni nini kwamba Fadlu Davids amefaulu mtihani ambao wengine waliushindwa?
Huyu ameelewa. Amefaulu.
Yes.
Amefaulu kwa sababu ameleta vijana ambao wanaweza akawaelekeza na wakamuelewa. Unajua Simba ilikuwa na, tuongee tu ukweli bwana.
Unaniumiza bana Friji Bovu.
Last ball tulia bwana.
Kiboni, weka hapo
Wewe elezee Simba bwana.
Wewe tulia bwana.
hapo, muda huo tunaendelea
Simba ilikuwa na watu wa age imeenda. Kaka ukishakuwa na miaka 30, mimi mwenyewe sina 30 na kitu bwana. Mimi mwenyewe ni mzee.
Eji go, eji go.
Mimi mwenyewe kuna baadhi ya shughuli siziwezi mjini.
kabisa. Watoto 2000 wawezi wewe. Wawezi.
Sasa mimi sita hao wazee nitakufa bwana. Kwa hiyo ukishafikisha 31 kama ujitunzi kaka, wewe mafi shughuli. Kiarabu anasema mafi shughuli, shughuli hamna.
Imeisha.
Kama Chama.
Sasa Simba walikuwa na Saido, walikuwa na Chama Clatous. Mafadha uwanjani, huambii kitu.
Kweli.
Chama alitolewa dakika 30 akaondoka. Akaenda uani moja kwa moja.
Ambaye Chama huyo anawika akiwa Young Africans pia.
Au sasa hivi anawika.
Sasa Chama pale Yanga ameenda kupiga mazoezi ya kutosha na nini, amejua kabisa mimi udhaifu wangu ni mmoja, ni kasi. Pale Yanga kuna watu wana kasi. Mimi naenda kwa Denzel tena, akaenda kwa Denzel akakula mazoezi, sasa hivi anakimbia na pango ile pale juu. Chama anajitunza sawa, yuko sawa sawa, lakini Saido bado age. Kwa wachezaji wengi walikuwa hawezi kuhimili dakika 80, wakifika 70 tu wanakata pumzi. Simba akifika dakika 70 sasa hivi vijana wale damu ndo kwanza inachanganya, wanautaka mchezo. Kwa maana kwamba wanaweza kuhimili dakika 90 na akaendelea vizuri. Kwa hiyo hiyo ndo kufaulu kwa Simba kwa sasa.
Msimu jana Simba ilikuwa ina cream kwamba kuna baadhi ya wachezaji utawakosa kwenye mechi ikiwemo tunamzungumzia Shabalala, moja ya mchezaji ambaye ametumika sana kwa msimu jana, nafasi yake ikiwa haina mbadala sahihi. Kwa sasa hivi tunamuona Nouma anazima nafasi yake vizuri tu na wala shaka hakuna lolote. Kitendawili kimebaki kwa Shomari Kapombe, ama mbadala upo ila mwalimu hajaanza kuutumia.
Kwa Simba ile kila mtu atacheza endapo atakuwa anapima vizuri kwenye mazoezi. Sababu Nouma anaonekana yuko vizuri sana physique, lakini pia acceleration yake, lakini pia ability yake kupandisha timu na kupiga zile free kick, ana kitu cha ziada sana. Lakini pia hata cross zake anazopiga ziko na accuracy, kwa maana ana usahihi wa 100%, sio? Kwa hiyo kocha atakuwa anamtumia pale mechi ikiwa inahitaji determination. Zimbwe ni mzuri kupandisha timu, lakini pale timu ikianza kushambuliwa Zimbwe sio ni mwepesi, kwa maana hana hiyo tani za kutosha kuweza kuzuia kina Mabululu, sio? Unaelewa vizuri? Watu ambao ni mastriker ambao ni wale mafox Mbwea, sijui unaelewa vizuri. Lakini Nouma lile lijitu limeshiba, limeenda hewani, tenki limejaa, anaweza kurudi, anaweza kukaba, anaweza kushambulia. Kwa hiyo ana kila kitu uwanjani. Kwangu Simba ni advantage kwa sababu akiumia moja moja anacheza vizuri, au akitaka kumpumzisha moja mizunguko miwili aregain energy yake anafanikiwa. Kwa hiyo Simba amefanikiwa kwenye maeneo yote. Angalia leo ameumia Abdulrazak Hamza, Karaboue anazima pale vizuri kabisa, anapiga long pass zinafika, aerial balls anagonga vizuri tu, utulivu, Shema Lona ametulia.
Anasema fresh.
Kila mmoja anafanya kazi yake kwenye idara yake. Waliokuwa na feli Simba ni kwenye idara pia ya ulinzi, kwa maana defensive midfielder.
Naam.
Leo amemleta Okejepha, wana mtu Fabrice. Fabrice ameshtuka usingizini, maana Akiangalia Okejepha lile jamaa la Nigeria ni mtu hatari.
Naona kazi kweli kweli.
Kagoma kule kashaumia. Kagoma sema bwana kuna mtego.
Akaona kuna pini kamnyiwa.
Kagoma kuna watu wanaminya.
Wanaminya. Lastiboni anakusikiliza alafu namkwaza kaka.
Sasa kwani last bond wanaminya kaka? Mbona unamkosea?
Yaani nimesema
Yaani bwana wewe David, nimekaa nimekusikiliza hapo, umewasifia Simba wana vijana wadogo, wana endurance, nimekusikiliza tu hapo umechambua we.
Si wasifii, naongea vitu halisia.
Viko wapi hivyo vitu wasivionyeshe dhidi ya Yanga ile siku ile?
Yanga kwani mlishinda? Unajua Kevo, hebu tuongee ngoja bwana.
Sasa watu kushinda.
Mimi ni mchambuzi. Hapo ongea na shabiki. Ukiona unaongea na mimi, unaongea sasa fact.
Na nimekusikiliza umeongea.
Niambie Yanga alishinda ile mechi kwa nini? Kwa kitu gani Yanga alishinda ile mechi?
Yanga tulishinda mechi kwa sababu ilifungwa goli, Kevin Kijiri alijifunga on goal.
Kevin ni wa nani?
Sasa kwenye mpira wa miguu kujifunga ni sehemu ya
Yanga nataka kukuambia hivi, mpira Simba walitakata sana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ikawa cha kwenu, si ndio? Na hiyo ni kwa sababu gani? Wachezaji wa Simba pale ambapo walipoteza umakini kufunga wanapoteza confidence. Sasa sawa, Yanga wanakuja kuregain energy na confidence, kipindi cha pili wanakuwa bora.
Yaani nakubaliana na kila kitu ambacho unaongea.
Lakini mwisho wa siku Simba walikuwa bora kwa sababu walipata nafasi kama ngoja.
Kwa hiyo ngoja.
Mimi sijamaliza.
Sisi tunabishana kwa fakti.
Sawa.
Mchambuzi unasema kwamba umechambua kweli vizuri kwenye uchambuzi wako, lakini sasa unapowasifia Simba wana endurance, wana vijana wadogo, alafu nakuja kuambia siku ile walikuwepo wapi tulivyocheza nao, unaanza kuniambia eti kwani mlifunga?
Umekubali uchambuzi?
Wakati ulifunga goli, wewe unaanza kuniambia na kujibu pia nakwambia Kijiri alijifunga, unasema si amejifunga.
Mimi
Kwa hiyo unataka kuniambia mpira ulianza kule kwa kina Kamara, ukatoka kwa kina Kamara, ukapita kwa kina Zimbwe, kwa kina Kapombe, alafu ukamwambia Kijiri jifunge.
kuna
Lazima kuna kitu kimepelekewa pale golini kwao mpaka Kijiri akajiweka. Kwa hiyo lazima pia uheshimu na mchango wa kitu ambacho kimefanyika mpaka Kijiri akajifunga.
yani nachotaka sawa.
Yaani mimi ndo wachambuzi ambao mimi kama hawa tunabishana kwenye engo moja.
Kaa hapo, sawa, kaa hapo, simama hapo, tulia, sawa. Wewe utaongea na mimi nitaongea. Simba walipoteza ile mechi kwa sababu walifungwa ile mechi. Lakini ukija uwanjani kwenye mechi yenyewe, mechi ilikuwa na matukio mengi sana ile.
Na uwezo ukapoteza bila kufungwa.
Kama mwamuzi angekuwa ameamua tu kuwa fair, ile mechi Simba si alikuwa anaimaliza.
Kwa hiyo unadhihirisha kwamba Simba walionewa.
Kwa sababu okay fine, Kibu Dennis kazimwa pale kwenye penalty area mara ngapi?
Kwa hiyo Dube ameangushwa na Hamza.
Mwamuzi anatoa macho namna hii, macho anamtoka namna hii.
Juzi tumeona tu Baka amemwangusha nani yule Sadun, amepewa umeme.
Sasa ile Dube ni moja. Kibu amepigwa mara ngapi?
Matukio kama hayo wachambuzi kama hao utasikia wanaongea.
Tumeongea.
Tafuta evidence unionyeshe mimi umeongea.
Nimeongea kwamba nani kadondosha wewe nini?
Haujaongea. Nani Baka juzi amepewa kadi.
Sasa hao ni waamuzi.
Tumekubali watu wa Yanga wote tumekubali. Ya Hamza wewe ulikuwa unasema nini? Au mimi ni play clip yako hapa ulikuwa unatetea kwamba Hamza sijui ameucheza mpira.
Ya kwamba
Hamza aliucheza mpira.
kaka, hebu tafuta clip.
Hamza aliucheza mpira.
Yaani point ambayo najaribu kusema, ngoja.
Unajua bwana, mimi nagombana na wachambuzi kitu kimoja. Wachambuzi wa sasa hizi Tanzania wanachambua kwa mahaba, wanachambua kwa matukio. Huyu anayechambua hapa baada ya mechi ya Simba kuisha hivi, kesho studio atavyoichambua Simba ni tofauti. Kwa hiyo inaonyesha wachambuzi pia Tanzania wana miemko. Mechi ikiisha uchambuzi wao ni tofauti na kesho asubuhi.